Ufundishaji wangu wa siku ya leo katika kipindi hichi kizuri, sasa mimi nakufundisha kwa nini nyuki ni mdudu na nyuki ni nini. Kila mtu akae tayari kuandika hii mada ya leo ya kwamba nyuki ni nini. Nyuki ni jamii ya wadudu wenye jonzi mbili za mabawa mepesi yenye mishipa laini. Nyuki huishi maisha ya kijamaa ambapo miili yao imegawanyika katika sehemu kuu tatu, yaani kichwa, kifua na tumbo. Pamoja na udogo wao kimaumbile, wadudu hawa wana uwezo wa kutengeneza mazao ya chakula na biashara kama asali na ita na mengineyo mengi. Huishi kwa makundi katika mizinga, mapango, miamba na chini ya ardhi. Wadudu hawa hufanya kazi kwa ushirikiano ili kujijenga na kuweka usalama wa kundi lao. Nyuki hukusanya chakula chao kwenye maua ya mimea ya asili na hata iliyopandwa, hivyo popote walipo huhitaji uwepo wa misitu na mimea pia. Kwa nini mimi awali nilisema kuwa nitamwelezea nyuki katika hali ya mnyama na katika hali ya mdudu? Nina vipengele vifuatavyo ambavyo ni pointi chache za msingi ambazo unaweza kumfahamu nyuki ni mdudu au ni mnyama. Basi nyuki pia kumbuka kuna nyuki asali. Maana unaposema nyuki hawa wako katika aina tofauti tofauti. Kwa mimi hapa kwa siku ya leo nazungumzia nyuki wanaopatikana katika ukanda wa bara la Afrika, hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Nitawazungumzia nyuki asali anayekusanya mbelewele, au nyuki asali ambaye anatoa maziwa, au nyuki asali aliye na sumu ya nyuki, nyuki asali aliye na gundi ya nyuki, nyuki asali anayezalisha chamvua, nyuki asali anayezalisha sumu ya nyuki. Huyo ndo naenda kumzungumzia kwa siku ya leo katika hili darasa letu. Hivyo naombeni msikilize kwa makini. Uainishaji wa kisayansi. Kulingana na jinsi nilivyosema kwamba nyuki ni mnyama au ni mdudu. Uainishaji wa kisayansi, unaweza ukawa unaandika kidogo, lakini kwenye kitabu mtayapata haya yote. Uainishaji wa kisayansi, tunasema nyuki ni mdudu au nyuki ni mnyama kwa sababu himaya yake anaitwa Animalia, yani yuko katika kundi la wanyama ambalo ni Arthropoda. Faila yake ni wanyama wenye mwili wenye viungo. Hapo unazungumzia habari ya nyuki kwa upande wa kumchukua kama mnyama. Nusu faila yake ni wanyama wenye miguu sita. Ngeli yake ni insecta ambayo sasa ndo kwenye kundi la nini? La wadudu. Kwa sababu naanza kumzungumzia nyuki kama mdudu. Tumetoka kwenye nini? Kwenye mnyama. Sasa tunaenda kwenye nini? Kwenye mdudu. Ngeli yake ni insecta ambaye ni mdudu ambao wanaitwa Pteriygota, wadudu wenye mabawa. Hapa ndo maana ya nyuki sasa kumzungumzia kuwa ni mdudu kwa sababu ana nini? Ana mabawa. Na anafanyaje? Anaruka. Naeleweka vizuri jamani? Ngeli yake ya chini tunasema ni Hymenoptera, wadudu wenye mabawa mangavu. So kama ulikuwa hujui, nyuki ana mabawa mangavu. Kwenye aprikota yake anasema Hymenoptera anasema wenye kiuno chembamba. Yaani nyuki ni mdudu kwa sababu ana kiuno chembamba. Kwa anapokuwa anaruka inampa wepesi wewe wa kuruka bila kupata shida. Basi mimi ni mdudu, anajidai mimi ni nyuki naruka kama mdudu. Sio tena nini? Mnyama tu. Mnanipata vizuri? Familia yake anaitwa Apidae. Ndio maana tunawaita asali, nyuki wa asali ambao ni Apis mellifera. Kwa sababu ni nyuki ambao wanatoa nini? Asali. Kwa hiyo kitaalamu tunakuwa tunawaita nyuki wa asali. Familia yake ndio nimesema inaitwa Apidae, ni wadudu walio na mnasaba na nyuki. Ni wadudu walio na mnasaba na nyuki. Nusu familia yake anaitwa Apinae ambayo ndio nimesema Apis mellifera. Maana yake ni nyuki anayezalisha nini? Asali. Genus yake anaitwa Apis linenaius ambaye iligundulika kwa miaka ya utafiti huko nyuma watu walikuwa wafugi nyuki hata kidogo. Hebu nisikilizeni vizuri. Kwa miaka ya nyuma, kwa karne zilizopita za miaka ya huko, watu walikuwa hawafugi nini? Hawafugi nyuki. Ila watu walikuwa wakienda maporini kuvuna nini? Asali. Walikuwa wakienda kwenye vichuguu kuvuna nini? Asali. Walikuwa wakienda kwenye miamba kuvuna nini? Asali. Lakini ngazi za chini zinamzungumzia nyuki huyo huyo ambaye tumesema nyuki ni mdudu na nyuki ni nini? Ni mnyama. Inasema kwamba ngazi za chini inasema kwamba kuna species 7 za nyuki. Species 7 za nyuki. Sasa nitaanza kuzitaja ziligundulika kwa mwaka gani katika mataifa yaliyoendelea, na sisi huku Afrika baada ya kugundua kama nilivyosema awali, nimewaambieni kuwa kuna species kama 7.
Kutokana na utafiti uliofanyika kwenye mataifa yaliyoendelea kiteknolojia kwa miaka hiyo ya huko ya nyuma, ambayo hata wenda mimi nilikuwa sijazaliwa wala hujazaliwa. Nimesema kuna species saba za nyuki hawa ambao waligundulika katika karne za huko nyuma, ambayo ya kwanza inaitwa Apis andreniformis Smith, ambaye huyu alipogundua hii aina ya nyuki aliipa Apis andreniformis kwa jina lake, akamalizia Smith kwa mbele, ambayo ilikuwa ni mwaka 1858. Yeye ndo alifanya utafiti wake na jopo lake kuu kutoka kwenye hicho chuo kikuu cha Harvard, akaja akagundua kwamba basi kumbe hata kwenye aina za nyuki kuna nyuki ambaye anaitwa Apis mellifera andreniformis ambao ni nyuki wa asali. 58 akaja akagundua tena aina nyingine pia ya nyuki wa asali. Yaani hao wote naozungumzia mimi ni nyuki wanaozalisha nini? Asali na mazao mengine. Ambayo aina ya pili aligundua Apis mellifera cerana Fabricius. Aina ya tatu aligundua aina ya nyuki wa asali wanaozalisha asali kwa jina la Apis dorsata Fabricius. Hii ilikuwa ni mwaka 1793. Yeye aligundua kwa utashi wake na utafiti uliofanyika. Aina nyingine ilikuwa ni Apis florea Fabricius ambayo ilikuwa ni mwaka 1797 aligundua. Aina nyingine ya tano ilikuwa ni Apis Koschevnikov Andrei. Huyu alikuwa ni Mjerumani. Yeye alisafiri duniani kote, alifika mpaka huko Afrika kwa lengo la kumtafuta tu, je, huyu nyuki aliyoko Afrika ni nyuki wa aina gani? Sasa hapa kidogo yeye akawa tofauti na watu wengine, akaenda akatoa taarifa kwenye vyuo vikuu vya Ujerumani na duniani kote, akasema kwamba huyu nyuki ambaye alimgundua huyu Apis mellifera Koschevnikov Andrei mwaka 1906, yeye alikuwa ni nyuki ambaye tunawaita African aggressive bees, yani nyuki wanaodunga. Hapo ndo alianza kutofautisha kuwa kumbe kuna nyuki wanaodunga na wasiodunga. Kwa akasambaza habari hizi katika magazeti aliyochapa na vitabu alivyovichapisha. Ndo akagundua kuwa sisi huku kwa ukanda wa Afrika tunao nyuki ambao wanafanyaje? Wanaodunga na wenye sumu kali. Mnanipata vizuri? Ndio. Aina nyingine yenyewe iligundulika mwaka 1758 pia. Hii ndio ilikuwa sasa inaitwa Apis mellifera Linnaeus, ambayo sasa ndo nyuki wa asali ambao tunao sisi kwa ukanda wa wapi? Wa Afrika pamoja na Tanzania. Ndo nyuki unaokuta Tabora, ndo nyuki unaokuta Singida, ndo nyuki unaokuta hapa Arusha, ndo nyuki unaokuta huko Same, kokote mikoa yote ya Tanzania utakuta hawa nyuki ambao wanadunga na wenye asali iliyo nini? Tamu, na wenye sumu ya nini? Ya nyuki. Kwa hawa ni aina ya nyuki wa asali ambao wanaofanyaje? Wanaodunga. Aina nyingine iliyogundulika mwaka 1861 ilikuwa inaitwa Apis mellifera nigroseta. Hii nayo aligundua huyo huyo Smith aliyegundua aina hii ya Apis mellifera ambao ndo African aggressive bees, yani nyuki wanaodunga. Hizo ndo aina ambazo kidogo nimetaja katika uchache, ujue kuwa kumbe kwenye nyuki hawa ambao tulikuwa tunasema kuwa ni wadudu na pia ni wanyama, basi wana aina zake pia. Nyuki hawa wanaodunga na wasiodunga wote wanapata kwenye kundi moja la hili la mzinga mmoja. Maana unapokuwa umeanzisha manzuki ya kufuga nyuki, maana yake utamkuta nyuki ambaye anadunga na nyuki asiyeruka na nyuki ambaye anaruka. Naeleweka vizuri eh? Kwenye mzinga wako ule ambao utakapo wewe ambao unafuga ambao tayari uko kwenye ufugaji, kumbuka kwenye mzinga wako, au wewe ambao unaenda kuanza kufuga rasmi, kumbuka kwenye mzinga wako kuna nyuki wengine ambao wanadunga na wengine wafanyeji hawadungi. Na ni kwa nini wanadunga? Na ni kwa nini wengine hawafanyeji hawadungi? Ni kwa nini wengine wanaruka na kwa nini wengine hawafanyeji hawaruki? Maana yake ni hii. Nyuki wanaodunga wanaopatikana Tanzania na wamegawanyika katika makundi matatu kutegemea mahali wanapoishi. Naeleweka vizuri jamani? Nasikika huko baba yangu huko mbali? Sawa sawa. Nyuki wanaoishi mwambao wa pwani. Nyuki hawa wana umbo dogo na ni wakali sana, ambao ndo wanaitwa Apis mellifera litorea. Nyuki hawa wao unapoenda kwenye mzinga wao kuwavamia, ukafanyaje? Ukawavamia. Hapa nimezungumzia wanaoishi mwambao au pwani.
Nini maana kusema mwambao wa pwani? Nazungumzia kwa mfano kama tuseme labda hapa Arusha. Ukienda kwenye msitu pale wa pale Leganga Usa River, tumepewa eneo kabisa na serikali kwa ajili ya ufugaji nyuki. Maana yake serikali imeangalia vijana hawa kweli wanafanyika baraka kwenye nchi yetu. Basi ngoja tuwatengee eneo hili kama alivyosema pale mama, tukapewa eneo ambalo lina ekari nyingi sana ambazo hata kuzihesabu siwezi kwa haraka. Tukaweka mizinga yetu huko. Kwa kuna mizinga ya kila aina mle ndani. Ambapo sasa kwenye mizinga hiyo ndio utakuta pia nyuki hawa wanaofanyaje? Wanaodunga. Je, nitamuelezea kwa namna gani kwa nini anadunga? Nyuki anapokuwa amefikia hatua ya kudunga wewe, maana yake wewe kwake ni adui. Nyuki ni rafiki wa mwanadamu. Ni rafiki wa mwanadamu. Tena ni rafiki mzuri kuliko hata mwanadamu mwenzako. Nyuki ni rafiki mzuri kwa maana gani? Ili nyuki akudunge ni kwa sababu umemchokoza. Ili nyuki akudunge ni kwa sababu umemvamia. Yaani umeenda kwenye nyumba ambayo wewe sio ya kwako. Ni nyumba yake. Kwa mfano wewe mwizi amekuja nyumbani kwako. Umjui, hujawahi hata kumuona kwenye macho yako. Sitamshikia panga. Wakati mwingine utampigia yowe. Si ndio jamani? Wakati mwingine utampigia nini? Yowe apigwe paka kufa. Au muda mwingine afukuzwe, wewe ndio furaha yako. Kweli mwizi huyu hajaniibia mimi. Sasa ndio maana mimi kusema kwamba sisi kwa nyuki ni wezi. Sisi kwa nyuki ni maadui. Kwa anapokuwa anafikia hatua ya kukudunga, ile ni moja ya defense mechanism yake, kujitetea. Wewe umekuja kwangu na umekuja bila taarifa. Ngoja nikudunge sasa nikuonye kwa mimi nini? Mimi ndo mlinzi wa huu mzinga. Ehe. Kwa nyuki wanaokudunga wewe ndo hawa hao nyuki nao wasemea mimi kwa sasa hivi kuwa wana umbo, nyuki hawa wana umbo dogo na ni wakali sana, ambao ni jamii ya Apis mellifera litorea. Unanisikiliza vizuri uliyeuliza swali hili? Ehe. Ambao yani nyuki hawa wana umbo dogo na ni wakali, jamii ya Apis mellifera litorea. Kwenye kitabu kitakuelezea pia zaidi. Sasa kwa kujibu kwa nini wanakudunga, ndio nimesema kwamba umeenda kuvamia nini? Mzinga wao. Wewe ni adui, hujawa rafiki. Lakini kama ungeenda kwa njia njema, hujaanza fujo fujo, mara umefunua mzinga, mara hujakaa sawa, umeanza kutoa ile magundi pale kwenye mzinga, hapo lazima nyuki atafanyaje? Atakudunga. Lengo lake anakudunga sio kuwa anakushambulia, anajilinda, ni maisha yake. Hiyo ndio moja ya defense mechanism ya nini? Ya nyuki. Kuwa anakudunga wewe kwa lengo la kujilinda ili usimwangamize. Maana akikuruhusu dakika 5, wewe utaiba asali, mara mwingine utamuua, utaiba asali mara shega utalitupa, utaiba mara hayo maziwa ya nyuki. Sasa utasahau paka kufunga nini? Mzinga. Mvua itakaponyesha au jua litakapokuwa kali sana, ndio mwanzo wa kuua maisha ya. Na ndio maana kwenye kundi la mzinga wote utakapofuga mizinga yote, uwekezaji utakaofanya kwa upana zaidi, yeye ndio nyuki ambaye anaishi miaka mingi kuliko nyuki mwingine yoyote. Kwenye kundi la nini? La mzinga. Sio yeye adungi. Kasa kama adungi si lazima ataishi miaka mingi, lakini wewe anayekudunga maana yake anabadilisha maisha yako na maisha yake yeye. Yaani amekuachia wewe uhai uendelee kufanyaje? Kuishi. Kwa anapokuwa amekudunga nyuki, amekuachia wewe uhai wake. Na ni kwa nini anakufa na muda mwingine afi? Anapokuwa amekudunga, kumbuka anakudunga kwa nguvu nyingi sana. Anakudunga katika hali ya kujilinda. Akikudunga katika ile hali tu ya kukushtua, ule mkia hujatoka, ikatoka tu yale maji maji, nyuki hawezi kufa. Ile ikitoka ile nini, ule mkia ndio mwanzo wa kuzilai na kupoteza maisha yake. Yaani maana yake amefanya exchange. Amekuachia maisha yako uliokuwa unaugua typhoid, amekuachia maisha yako wewe uliokuwa unaugua baridi ya bisi, amekuachia maisha yako wewe uliokuwa unaugua fistula, uliokuwa unaugua mwili kufa ganzi. Ile sumu ya nyuki inafanyika tiba kwenye mwili wako. Ndio maana yeye anakufa, anasema bye bye, I give you my life. Nakupa maisha yangu mimi sasa. Yaani mimea yote unayoiona duniani, iwe ni mazao, iwe ni mimea kwa ajili ya tiba, yote hiyo wachavushaji namba moja ni nyuki. Ni nini? Ni nyuki. Kwa nini wewe nyuki walikufuata ulipokuwa ukisigina ile tangawizi? Ni kwa sababu walisikia harufu ile tangawizi ambayo wakati nyuki anapokuwa anavuna asali, anavuna kutoka kwenye mimea ya aina yote duniani unayojua wewe. Unasikia mamangu wewe? Ndio maana nyuki walikuja kwa haraka. Akuja, nadhani hawakuja wote kwa pamoja. Alikuja mmoja ambaye ni nyuki mbea. Watu wanamuita surveyor bee. Anakuja anaona hapa kuna utamu, ndio sana anapeleka taarifa kule. Sasa wanakuja wanakuvamia wengi. Nimalizie aina za nyuki kuu mbili ambazo ni nyuki wakubwa na nyuki wadogo, ambao ndio maana katika miaka yote ya karne tuliyojifunza watu wengi walizoea ya kwamba kuna aina mbili tu za nyuki kwa ukanda wa Afrika ambao ni nyuki wadogo na nyuki wakubwa.
Sasa kwa hawa wasiodunga, sasa watu wengi wamezoea nyuki wadogo ndio wasiofanyaje? Wasiodunga. Unaona? Lakini nyuki wakubwa ndio wanaofanyaje? Wanaodunga. Kwa aina hizo kuu mbili ndio hizo, nyuki wakubwa wanaodunga na nyuki wadogo wasiodunga, ambao kitaalamu tunawaita stinging bees na stingless bees. Wanaodunga na wasiodunga.
Madaktari wa ngozi hushauri matumizi ya Sessan Skin Care kila siku katika ngozi yako. Je, unajua kwa nini? Sessan Skin Care ni mafuta maalumu ya ngozi yaliyotengenezwa kwa asali. Hayana kemikali. Ni mafuta yenye kiwango kikubwa cha virutubisho na madini yote muhimu kwa afya ya ngozi yako. Sessan Skin Care ndiyo mafuta pekee yenye uwezo wa kulinda ngozi, kuondoa mapunye, vipele, harara, chunusi, vibarango, ukurutu na kurejesha ngozi zilizoathirika na kemikali. Sessan Skin Care Honey hulainisha ngozi na kumfanya mtumiaji anawiri na kupendeza.